Kuna nini? Mboto anafanya yake huyo, mie mko bari ya mjini, Samofi anafanya yake huyo, usiulize kunani, Pasi anafanya yake huyo. Nasema hii ni mihemko, kila kukicha vituko. We, hii ni mihemko, kila kukicha vituko.
Wewe baba wewe. Ah!
Yeah.
Vipi?
Kuna mtu.
Kuna mtu kafanya nini? Kwani usigeuka huko kaemea emea? Unajua mimi mipumzi yako inanikera, inanichosha. Alafu unakoroma mtu sijui kama nini.
Sasa kwa nini kosa langu hapo ni?
Sasa unaniemeaje mipumzi yako hiyo?
Sasa kuhema si ndio tulivyokuwa tunahemeana hivi hivi tangu zamani.
Tangu zamani sasa hivi mapumzi yako, unajua hiyo pumzi imebadilika, sio kama mara kwanza ujue.
Imekuwaje pumzi yangu?
Sasa hivi hiyo mihewa yako inanuka sigara, harufu yake sigara, jumlisha pombe. Sijui unajua najisikia mpaka kutapika.
Sasa wewe unaniambia hizo habari za sigara. Mimi tangu lini umeniona navuta sigara? Lini umeniona navuta sigara? Hii harufu ndio harufu yangu ya siku zote kabla hata hatujafunga ndoa. Tangu tunaitaniana, wewe unanihitaji na mimi nakuhitaji, mpaka sasa harufu ndio ile ile. Kwani hii gari kusema likianza kuchoka mtu unaanza kuwa na harufu tofauti. Moshi unaanza moshi wa kawaida mpaka unatoka moshi mkali.
Kwa hiyo sasa mimi nitajuaje huko unapopita? Huko unapokuwa kwa ina maana tunakuaga wote.
Kuhusu nini sigara?
Ndio maana yake.
Sivuti mimi hii harufu, mi natural, natural.
Sasa usinipangie, mimi ndio ninavyohisi, yaani harufu hiyo ndio ninavyoisikia mimi. Kwa nini unanikatalia? Mimi ndio naisikia, maana unanihemia. Ndio harufu ninayoisikia mimi.
Lakini ndo harufu hii mama yake.
Sasa si ugeukie huko. Ah. Mtu una harufu wa ajabu, yani ah.
Dunia. Dunia hii. Dunia sasa imani imekwisha.
Ah.
Nyoyo za watu zimebadilika. O, nyoyo za watu zimebadilika. Wala hakuna uaminifu tena. Tili, tili, tili.
Eh bwana. Hebu basi acha makelele, eh?
Alafu na wewe mwenyewe usiniemee, usiniemee. Usinifokee. Usiniemee, usiniemee. Huo moshi wako sijui hiyo pumzi yako inachoma. Inachoma mgongoni, ipo kama ule moto wa gesi. Unanichoma na mimi. Unaponiemea emea eti usiniemee.
Kwa hiyo mimi pumzi yangu inachoma, si ndio?
Sana, sana. Unawajua wale dragon? Eh? Wale Dracula wale. Ndio wewe yani ukihema hivi kama wale wadudu wale Dracula sijui dragon sijui. Unanichoma, unanifokea mgongoni. Usinikoromee mimi, unanikoromea naumia, unanichoma. Wewe unawaambia wenzako sijui harufu zao mbaya, wananuka sigara sijui kitu gani. Wewe sijui unachukua ule moto wa mapishi tangu asubuhi, mchana, usiku wote unaniemelea mimi. Na usikia hapa. Utaunguza hiyo kaoshi. Utaunguza.
Bwana, hebu wala usinipigie makelele mimi. Ile sauti yenyewe unayoongea huko, mipumzi yako geukia huko.
We.
Baba geukia huko.
Turn back. Turn back.
Mtu una harufu, una hema hema, una mwanaume
Ka unahema kama nini?
Baba we. Baba, tafadhali ongelea huko, usinigeukie mimi.
Mwanzo ulikuwa ukihema unahema kama chocolate.
Usinigeukie mimi.
Naisikia harufu ya chocolate kabisa. Sasa hivi unavyohema nasikia gari taka linapita, eh? Nasikia harufu mbaya unanihemea.
Na hata wewe mwanzo ulikuwa unasikia harufu kama pipi kifua inavyonukia hivi. Lakini sasa hivi nasikia kichefu we.
Turn back. Dada, habari?
Poa, mambo yako?
Ah, niko poa. Mimi naitwa Solomoni. Nilikuwa nimekaa muda mrefu hapa na kuona umekaa kaa kama uko bored hivi. Kwa hiyo nikasema nije hapa kuna jambo nataka tuongee.
So
Lomoni. Lomoni, Solomoni, Solomoni. Lomoni. Yaani jina langu mimi linaanza na so. Lo.
Solomon.
Hi Rosie.
Hai, mambo.
Poa, nimekuweka.
Yaani nimekusubiri.
Ah, okay. Mambo, naitwa Pasi.
Naitwa Solomoni.
Nashukuru kukufahamu. Niwapishe kidogo.
Tunaongea nini mama? Na nani kwanza? Kaja tu kanikuta hapa, mimi mwenyewe simuelewi yani. Simuelewi.
Ah.
Mimi nilikuwa nahitaji kukaa naye tuzungumze. Yani kuna vitu nilikuwa nahitaji kuzungumza naye.
So
Lomoni ndio jina langu mimi. Lomoni, Solomoni. Lomoni.
Wewe unamuelewa? Pasi, hebu ingia kwenye gari tuondoke.
Yaani nyie kuna sehemu mmeshindwa kuelewana. Huyu anavyokuambia so anamaanisha kwa hiyo sawa, mimi ninaitwa Solomoni, nilikuwa nataka tuongee kama tunaweza, kwa hiyo yani ujielezee, si ndio? Ehe. Kwa hiyo ni kwa hiyo, sio so wewe umalizie jina lako Solomoni. Nadhani hapo.
Basi alikuwa anifafanulii vizuri.
Ah, okay.
Basi wewe tunaweza tukabaki tukaongea tu hapo.
Ubaki unaongea na nani? Unaongea nini? Unanijua?
Bye Solo.
Pisha bwana wewe, uende na sisi wapi?
Ndio maana mnakosa waume wazuri nyinyi.
Wewe mwenyewe ndio maana hujui kutongoza. Wewe vipi unakuja unakurupukia kurupukia tu watu hapa? Wewe vipi? Hebu sepa na mambo yako.
Chefu. Maana mtu unakaa tu maisha yote. Mtu unakosa hata bro. Bro. Oha bro. Changamka changamka bro.
Vipi?
Mambo vipi?
Ah, shwari bwana, mbona tuna steam? Mimi nasikiza taarabu hapo juu.
Sikiliza basi. Nisikie brother.
Eh?
Mimi nimetoka huko, nimefanya uhalifu.
Eh.
Mimi ni mwizi. Sawa eh?
Sasa kwa hiyo
Na mimi ni mwizi, naomba kupigwa. Naomba nipigwe ni uwawe.
sasa mimi ndakupiga bila ushahidi wote. Mimi najua umeiba nini.
Ushahidi wewe achana nao brother, wewe inuka, piga tu kelele za wizi, chukua kitofa hapo. Kichwa nakitegesha na mimi. Piga kitofali cha kichwa mimi nitoke damu nyingi zinitoke nife.
Ah. Bwana, sikiza bwana. Mimi sitafuta matatizo. Kama wewe kweli unataka kupigwa, umesikia? Na huu mtasi tutapiga sana wezi.
Eh. Ndio.
Wewe kama unataka kupigwa, umesikia?
Ndio.
Wewe nenda kamlete huyo uliomwibia, uje na shahidi.
Eh.
Umeona? Watie saini hapo. Mimi nitakushughulikia vizuri tu. Haya matairi yote tumeona. Haya tumeyapanga kwa mstari. Haya mawe yote tumejaza. Vifusi hivyo kwa ajili ya kupiga wezi tu. Hapa.
Bro, mimi nakupa hata rushwa.
Ah ah.
Mimi nakupa rushwa, nipige ni wawe.
Siwezi kumpiga mtu bila evidence. Umesikia?
Sawa, lakini nisikie basi msaada wangu. Eh? Wewe chukua tu sheria mkononi kwa sababu jamani muda gani sasa hivi kuna kipindi gani sasa hivi wezi?
Ah, hapana.
Hivi mmeona sasa hivi kuna wezi wanapigwa na uawa? Jamani mbona watu wa damu mmekuwa hivi wapigaji wa daa jamani?
Ah, wapi?
Eh? Wapigaji wa daa, hebu tupigeni sisi ni wezi, mimi ni mwizi nakuomba.
Sawa.
Baba, baba nakuomba baba.
Nasema sisi bwana wewe.
Chonde.
Nakwambiaje wewe nenda kalete ushahidi uone. Kalete ushahidi. Mimi tumepanga mawe au tumepanga.
Ushahidi. Bro, nisikie.
Hata chochote cha gorofa hicho hapo tumefikia hatuoni sana. Wewe ni sisi tuko vizuri.
Kwa hiyo mnaua hapa watu. Sasa si ndio utumie opportunity niliyowaibia mimi, nimemwibia mtu simu. Niliyemwibia wakati nakimbia nikajua atanifuata atapiga kelele za wizi, hakupiga.
Rudi sasa. Rudi kaje naye hapa.
Nirudi sasa. Nampataje bro na nitajua mimi kwa sababu njia nilizopita ni nyingi. Nimepita huko kote napiga kelele, mie mwizi, mie mwizi, hakuna anayenisikiliza.
Utaki kufa wewe.
Bro nisaidie.
Utaki kupigwa, nishakusema utaki kupigwa.
Bro, wewe unataka ushahidi? Unataka ushahidi? Hebu achia, achia. Haya, mimi mwizi, piga kelele kwa watu. Piga kelele watu wajue niue.
Oya, sikia, hebu nipe iPhone yangu. Nipe iPhone zangu hizo 5000 hiyo hapo, unasikia?
Earphone. Na hii
Hiyo simu chukua. Nenda. Nenda bwana. Tafute nani hapa, tafute.
yaani wapigaji wa damu imekuwaje?
Ah, chukua simu na ondoka.
Siwezi kuchukua mimi, siwezi kuchukua kitu ambacho sipigwi. Shika. Bro, shika. Shika, nitakupiga wewe kitofa mimi. Najua nikikupiga wewe nikakuua, nitapata kesi ya mauaji mtaani hapa.
Ah, sio wizi tena sasa.
Eh?
Sio wizi. Wewe vipi bwana wewe?
Umenisikia bro? Bana mimi sasa bora hapa hata nikutie kitofali cha kichwa. Wewe ili ukae wewe akili kichwani sana.
Eh? Wewe umezamiria kumbe.
Njoo.
Wewe mwizi. Takuitia watu wewe mbwa.
Au nimeharibu wapi? Mimi kwani nafeli wapi? Nikitaka kupigwa mimi sipigiki. Mimi nafeli wapi? Nafeli wapi? Nifanyeje jamani? Na nimeshapiga kelele kote huko mimi sasa hivi nishapiga kelele kwamba mwizi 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 gani mimi jamani nakosa. Ya sister, wewe unaitwa nani sio?
Pasi.
Unaitwa Pasi. Ah, wewe nyota yako ya mizani au ni?
Punda.
Punda. Alright, Pasi, Pasi.
Basi. Unatokea Songea, sio?
Eh?
Unatokea Songea?
So Mngoni.
Sio Mngoni. Sasa hapa mbona inakuja Ngoni tribe?
Ila niliwahi kwenda mara moja.
Ndio maana yani ukigusa sehemu lazima italeta.
Kwani mganga hayupo leo?
I know, yani unajua mimi nalazimishwa tu kufanya hivi, sio? Mimi sana yani design, mi unajua ninakuwaga na wadudu ndio ambao wanaonisababishaga mi kufanya kutibia, sio? Lakini mi mwenyewe katika vitu ambavyo sivihitaji, this one it's not good to my side, you see? Yani waga sielewi kabisa babu. Kwa hiyo we una mashuke?
Mashuke.
Mashuke, mashuke, naiona mashuke.
Si mwezi wa 9 si ndo mashuke? Wa 9 mpaka wa 10.
Mashuke anazurula tu, anaga mwezi. Yeye anaweza akatoka kwa mtu wa mwezi wa pili akaenda hivi, yani mashuke ndo style yake. Mimi wangu labda nikwambie, mimi nimetibu sana UK.
Ndo maana.
Yeah. Na I was there for takriban I don't know UK.
Nina mchumba huko UK.
Okay, lakini UK ipi? Kwa sababu mi nimepatikana sana hapa Ukonga, sio? UK ya Ukonga.
Aya, sawa, hamna shida.
Okay. And mi naangalia ramli kwa kutumia laptop. Ina maana mi nisipokuwa na bando mtihani. So hapo utalipia shilingi 5,000 kwa sababu ya bando. And mimi unajua design wadudu nilokuwa nao, mi wanakujaga wakindengeleko, sio?
Hao ndo na shida nao.
Mi si nina mchela. Yaani mi na mdudu mmoja anaitwa mchela, basi da anaweza akaja afu ukasema da design kama anazogoa. Yeah, yani ukinitazama kiolela hivi unaweza kusema nazogoa, sio? Yeah. Okay. Una ugomvi na bwana wako, sio?
Tuna matatizo.
Na tatizo lenu nyinyi linasababishwa na mtoto, sio?
Sijazaa, sina mtoto.
Una mtoto?
Ila yeye anaye.
Ndio mtoto huyo. Yaani hapo ndio mtoto. Mtoto. Nasema mtoto. Yeah. Hapa ni Sane cha Mafuvukala Walmendago. Wametuzia nyalaka paka michozo zeza zilizo chacha kwa bei chipa, na hata uende kwa Kalumanzira hawatulizia sira za mataira tusiomaindi bisa kwa chinchin.
Mganga, nini?
Yeah. Ngoja.
Kupandisha.
Ngoja kwanza, mchela anakuja kutibua mchela. Oh my God, mchela, come on. Mchela, come on, nigga, come on. Yeah. Yeah, ya wa. Nenga umtandike.
Babu bora umekuja. Babu kiti wako ni ana shobo, ana nyodo, ananata, hakuna mfano babu.
Huyo mwana sio wa kunichukulia hivyo hivyo tena. Anaputuka tena putuka. Mpaka ukitazama hivi unasema ya.
Yaani bora umekuja, ananata.
Aila nini hili?
Eh?
La nini?
Si alikuwa anabonyeza yeye hapo.
Ya. Hii tena ndio ukisikia ile kutianga tianga mpongote.
Hapana jamani, bisho mfunge.
Wakuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo, nasema kutianga tianga mpongote.
Kuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo. Sasa babu,
Hakutianga tianga mpongote.
Kuibalanga mikongo, kuibalanga mikongo.
Ya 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 ya. Baridi.
Auntie.
Sasa babu, mimi
Ngoja.
Auntie. Auntie. Na mimi naweza kuingia, nataka nijue babu yule jini hapa ndio niongee naye. Naweza kuingia
Nimevumilia. Kaka, nimevumilia kumsubiri babu. Nimevumilia sana kumsubiria babu. Tuheshimiane. Babu Kinyamkela, tuongee babu yangu.
Yeah. Mimi ni mchela.
Mchela, umekula ugoro babu yangu?
Ugoro story.
Au unatumia nini?
Shida yako kubwa nini sema?
Aha, naanza kuelezea shida yangu mimi hapa nina shoga yangu, yani babu. Huyo shoga yangu anatembea na mzungu. Sasa mimi shida yangu ni yule mzungu awe na mimi. Sijui umeelewa vizuri. Yani ni ananyodo ananata mtaa mzima ni anatapa yeye.
Alewe kutanga tianga pongote.
Ibalanga Kuibalanga mukongo.
Kongo kutanga tanga pongote.
Kuibalanga mkongo, kuiba.
Nasafiri.
Babu siondoke, babu hapana, usiniache na huyu kiti.
Nasafiri.
Babu tuzungumze tumalize.
Hey, shit, nigga. Come on, man. What's wrong? Hey, come on. Come on. What's happening, man? Sister, come on.
Tuheshimiane.
Just tell me what's happening.
Kwa heli bwana.
Oh, oh, damn.
Unazingua.
Sister, wait, bro, come on, man.
Weka
Yeah.
Yo, come on, come on, nigga. Yeah, what's up?
Yeah, cool man.
Yeah, what's up?
Ah, tough man.
All right. Just check it, man.
Oh, okay.
Kulikuwa na babrish zangu somewhere, so sijui service za kwa pande zipi. Alafu unajua design, mi niko round, man. Niko round. Alafu juzi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo baba, tusiambiwe watu wengine. Nilikuwa na kunya raka raka, man. Tumbo limezingua kinyama baba.
Wewe mtaalamu kabisa.
Yaani mi ni kabaisa, sio? Sometimes wananiitaga God Salvador.
Sawa.
Yeah.
Mzee, mimi nimekuja mshikaji wangu.
Come on.
Ya shida yangu tunakaa kambini sisi.
Okay.
Tuna kazi tunaifanya.
Okay.
Lakini
Ni design kama unajeshi.
hapana.
Yeah.
Sisi sasa.
Unaitwa nani?
Unataka kuniangalia Insta?
Yeah, nakuangalia hapa ni kwenye internet.
Official Samofi.
Official Samofi.
Yeah.
Toka. Toka bro.
Vipi?
Toka, niliyoyaona hapa sio. Wewe ndio unapiga picha za uchi.
Ah, kuna watu walihaki akaunti yangu lakini siwezi ona.
React vipi? Ina maana umetumia kichwa chako bro, utaniharibia soko humu ndani. Toka man. Come on bro, toka man.
Ah, sasa yani ni yangu mimi sasa hiyo nataka hiyo account yani kama iflash, yani watu hata wakifungua sione kitu.
Wasione.
Yeah. Hizo picha zilikuwa kambini ndo watu wamezivujisha.
Design. Okay. All right. Na sasa sisi ngoja tu hakue. Wao si wamehack.
Yeah.
Sisi ngoja tu hakue.
Hivyo kuna wataalamu wa IT huko kwa?
Yeah, now wadudu wa design hii. Ah! Bro, unasumbuliwa na tumbo, si ndio? Unasumbuliwa na tumbo.
Hapana.
Sasa hiki nini tumboni naona kaa kuna kitu kinacheza hivi. Sio mjamzito wewe bro. Come on.
Acha ujinga bwana. Acha ujinga bwana wewe.
Hebu achie. Yeah. What's wrong?
Wewe jini gani?
Mimi natokea Sweden.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa kikubwa kilicholeta nakwambia kama pale kambini sisi tuna kazi tunafanya, tunatengeneza vipindi vyetu vya sanaa, sanaa kibongo.
Yes, ya sanaa.
Ya, sasa pale kuna manguli. Yaani manguli hao wanakushawishi mnatoka usiku. Mnakwenda labda klabu na kunywa, lakini wakati mwingine wanakushawishi mnaenda klabu, wao wenyewe hela kwanza hawana. Kinywa bucket moja hela imekata.
Okay.
Umeona?
Yaani unakuchukua kama chambo hivi.
Ya.
Okay.
Ya.
Chambo.
Sasa wao wenzangu wanatumia akili gani? Mbona wakirudi hawasinzii asubuhi kwenye kazi?
Wewe wanatumiaga wao, yani hawaendi wao kama wao. Wanatumia mbwa kuwepo, alafu hata muda ambao nyinyi asubuhi wao badala ya kusinzia, yani wanatumia mbwa kwenda kwenye matukio yao.
Yaani sijaelewa mbwa kivipi yani? Kwamba mimi nenda na mbwa wao.
Yani unaenda na mbwa afu wao wanakuwa wanang'aka, afu wenyewe wamepumzika.
Wao umelala.
Alafu muda wa pombe ikiletwa wao wanaingia chumbani. Look at this. Unaona hapa, yani pombe inaletwa hadi room, si ndio? Alafu hapa angalia, ngoja tufanye editing.
Mbona unawafua? Mbona unawafua nguo?
Umeona eh? Sasa cheki sasa. Huyu dada mweusi ni nani?
Hi. Pass.
Pasi.
Eh.
Na huyu huku, huyu mbona ana nyama nyingi?
Eh.
Ila mchafu.
Wamwita Rose huyo.
Rose mchafu, hata wigi, angalia wigi alivyoliweka bro.
Mm. Ah, huyu hujakosea kwa sababu jana tumerequest zile gari zile nani za kurequest.
Yeah.
Mimi nikabahatika kukaa nao nyuma. Ah, dada wigi lake linanuka ubongo sio avui mara kwa mara.
Ulimsogelea.
Eh, sio tumebanana gari ndogo Passat.
Mchafu, mchafu.
Serious.
Angalia vidole vyake yani.
Na hata
Ah, dada mbona hata kusafisha kucha hawezi? Tutoke huyu.
Ngoja tuweke miguu ya Beyonce at least tupate.
Sasa mbona muedit na mweka miguu hiyo?
Naweka miguu ya Beyonce hapo. Ah, dada na unyayo.
Mrefu kweli. Anavaa viatu vya kiume, namba zake kuanzia 45, 46 za kiume za wakubwa.
All right. Good. Good.
So
Nenga untandike.
Mimi sijui hivi.
Ha?
Anasema hiyo lugha sijui.
Ayi. Nyai kabena.
Aje. Aje.
Nini?
Mambo.
Mimi niko fresh.
Kwema.
Kama kawa.
Haji, mbona nakupigia sana simu zangu haupokei?
Unanipigia mimi simu?
Nakupigia mara nyingi sana, nimekupigia simu, nimekutumia ma message, haujawahi kunijibu na wala hauwezi kupokea simu yangu.
Na unahisi kwa nini?
Sina uhakika kwa nini, lakini tangu mimi sasa hisia zangu tangu umepata kazi ndio umeacha kabisa kupotea. Yaani umeacha kabisa kupokea simu zangu. Kisa kazi tu.
Tangu umepata kazi. Malizia basi maelezo, malizia maelezo. Na kuchukulia maelezo, tuko kituo kidogo hapa. Malizia.
Iko hivi, tangu umepata kazi wewe Haji, simu yangu hujawahi kupokea hata siku moja. Message hujawahi kunijibu.
Wewe mimi nilikuwa nakuhitaji, tukawa pamoja na ikawa inafikia hatua nikawa nakubembeleza kipindi sina kazi, nakubembeleza wewe na nikawa nakupigia simu, unakumbuka? Napiga sana simu, ulikuwa unanipokelea. Kipindi sina kazi ulikuwa upokei simu zangu. Sasa hivi nimepata kazi nikupokelee simu kwa lipi? Yaani kimebadilika kitu gani? Nimepata kazi, natakiwa niangalie wenzangu wengine wenye kazi. Wewe ulipata bwana, ndio maana ukawa unipokelei simu. Kwa hiyo kuto kunipokelea kwako simu mama, hayo ni maisha yako na mambo yako, mie uniache. Kuna jingine?
Ila Haji, sisi ni binadamu lakini kwa nini tunaishi kwa kulipiziana?
Swala la kulipiziana liko pale pale kwa sababu sio wengine Wazalamu. Wazalamu tuna kitu kinaitwa kinyangalilo.
Usinifanyie hivyo Haji.
Subiri basi.
Haji unajua
Sawa, subiri kwanza, wewe tulia hapo hapo. Usinikumbatie, anaweza akatokea bwana wako hapa ikawa tabu.
mimi nishaachana naye muda mrefu kweli.
Wewe. Mi basi nina wa kwangu sijaachana naye.
Haji, usinifanyie hivyo mwenzo. Mimi
Subiri basi kwanza dada basi. Au nikupigie kelele ya wizi?
mbona unipigie kelele tena?
Nitakupigia kelele ya wizi hapa mtaani.
Nimeiba nini? Mimi Haji.
Unavyonigandaganda, unataka kunipiga comment?
Sisi binadamu Haji. Nisikilize Haji. Sisi ni binadamu unajua. Tutakutana sehemu nyingine utahitaji msaada wangu Haji. Mimi wewe leo unanikata, mimi leo kunikata hapa barabarani Haji mbele za watu hivi kweli?
Na ndio maana wewe ulipokuwa unanikataa ndio yale yale.
Haji.
Sasa malipo ni hapa hapa duniani. Umenielewa vizuri eh? Malipo ni duniani kwa sababu hata wewe ulinifanyia hayo, nikawa simu zangu nazopiga mimi hazipokelewi.
Lakini hata Mungu anasema hata kwenye vitabu samehe 7 mara 70 baba.
Basi kama hili mimi subiri basi, kama litakuwa kosa hili likitokea likawa kosa, na wewe pia utaenda kunisamee huko ahera, kwa sababu ndio utaratibu mama.
Mimi mwenzio.
Kama wewe mpango wako wa ahera, ahera kama ushaandaa makazi mema, hakuna shida, mimi niache.
Sasa haya mambo ya hela na mimi tunaongelea hapa, tuko duniani bado hatujafika huko hela Haji. Tusameheane tu hapa hapa duniani. Sasa
Na kupiga mbanzi huo sasa hivi nitakutia mbao wa pua, afu napiga na kelele mwizi. Nitapiga kelele. Nitapiga kelele. Na nikiulizwa unakuchukulia nini, nasema ananichukulia utu wangu.
tusifikie huko wako.
Ndo nasema nitasema unauchukua utu. Utu unataka kuuharibu kwangu. Mama koma. Niache. Kipindi sina kazi ulikuwa simu zangu upokei.